Nyingine, mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Kindly, kama ni siku yako ya kwanza, mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, nipe support ya subscription, share, comment and like. Tufikeni 6K subscribers. For those who have been supporting me, I don't take it for granted. I just thank you. I just wish you all the best. Continue supporting me. Where we reach is just God grace. Nataka tu kuambia Raila Amolo Odinga. I'm here to Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, I'm tired. I'm tired. Baba, I'm tired. What is wrong with you? What is wrong with you? What is always wrong with Raila Amolo Odinga? Yes, I know I'm very young to advise Raila Amolo Odinga, but my advice, just take it. Just take it. Hata kama mimi ni mdogo kwako kabisa, mimi ni mjukuu wako, lakini advice ya mjukuu pia ichukue, inaweza kukusaidia, inaweza kukuchezea kibaba, inaweza kukufanyia ufikirie tena. Unajua mtu pia miaka ikishaendanga afikiriangi vizuri, anafikiria kama mtoto. So nataka kuambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, hii serikali ya William Samoei Ruto ni mbaya, mbaya sana, mbaya sana. It's like you are addicted to this government of William Samoei Ruto. This government of William Samoei Ruto is like a drug. Na kama mtu ashaingia kwa drug hawezangi toka urahisi. Ni nini ilibidi tu Raila Amolo Odinga aingie kwa hii serikali ya William Samoei Ruto? Ni nini? Ni nini? Sisi kama watu wa Luo Nyanza tumeshangaa. So tuende wapi? Tufike wapi? Luo Nyanza kuna development? Hakuna. Hakuna development Luo Nyanza. Na tukisema eti sisi ni wabaya tunapinga Raila. No, we will speak our minds bwana. We will say that we will just speak our mind. We just face the truth. Raila Amolo Odinga must know that anatufanyia vitu mbaya mbaya sana. Anafanya vitu mbaya. Afanyi vitu mzuri. Juzi hapa juzi tu tumetoka kwa maandamano ya huyu Raila Amolo Odinga. Watu wetu wakakufa. Mavijana wakauliwa. Wengine wakapatikana huko River Yala. Wengine wakapatikana River Yala. Wengine wakapatikana hapa Kware. Wengine wanapatikana Kware kama wameuliwa. Na wale walikuwa wanapatikana Kware, si eti walikuwa wanaenda huko, walikuwa wanauliwa na wanapelekwa Kware. So mimi bado nitetee Raila? Hapana. Hapana. Enough is enough. Enough is enough. Wakenya, enough is enough to me. To me, enough is enough. Na ninataka pia kuambia mavijana. Kwanza niliona chenye ilifanyika Kamkunji. I really wondered. I was shocked. I was shocked. I was shocked. Really shocked. Kama mavijana mnaweza nunuliwa na pesa ndogo ndogo, mupige kelele, mushangilie rais, mushangilie William Samoei Ruto na Sakaja. Nilishangaa sana. Nilishangaa tuko dunia gani? Kwa nini wawapatie pesa kama wanaamini wamefanya kazi? Kwa nini wawapatie pesa? These people are not working. Instead, they are looping our money. They are misleading, they are misusing our money. They are misleading Kenyans. They are misleading young people. Then why are you allowing those people to mislead you? Why are you allowing them? Why? Instead, you should condemn them. Na uwaambie ukweli ya kwamba sisi tangu ingie uongozini hakuna kitu umetufanyia. Hakuna. Nyinyi mnaogopa. Nyinyi mnapewa pesa ndogo ndogo. Kwanza wamama. Wamama mnatumika vibaya sana. Wamama wanatumika vibaya sana. You are being misused. You are being misused. Kumbuka wewe unapigia Ruto kelele. Unapigia Ruto kelele eti Ruto amekuja. Umefurahia. Umepewa 500 ama 1000. Mimi nilipata tu link ya kwamba watu walikuwa wanapeana pesa. Why bribing people? Why? Why should you bribe people? If you know very well that you deliver, if you know very well that you are working, why are you bribing people? Wamama, nyinyi ni mnawasahau, mnasahau haraka sana. Wamama sijui nyinyi mnataka muongeleshwe aje? Wamama wanataka waongelesha aje? Juzi hapa Ruto alisema hii serikali ni ya watu wa chini. Wamama waliambia mama mboga atangaliwa. Mama mboga hajaangaliwa hadi saa hii. Mama mboga hajawahi hata kanyaga State House. Then nyinyi ndio mnachukua hizo 500, mnachukua hizo 1000, mnapiga kelele. What is wrong with you? What is wrong with you? Must you just take that money? Must you take the money? The blood money. Must you take the money?
Hivi ndio venye nani? Hivi ndio venye Judas alibetray Mungu. Judas betrayed Jesus because of this petty money. 30 shillings, 10 shillings ilifanya Judas akuwe betray wa Mungu. Mungu akose kumtrust kabisa. So nyinyi ni kama muna betray Mungu na kwa sababu ya pesa. Wamama, you should focus. Wakati unachukua hii 1000, jua uko na mtoto wako anaenda shule. Jua uko na bills za kulipa. Jua we ni mwanabiashara. Unachukua 1000 umekosa kufungua, eri hata uenge ufungue, at least ungepata more than that 1000. What is wrong with you people? What is wrong with you people? Mmerogwa. Wakenya wamerogwa. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, better you move out from this government. Better you move out. Ground ni mbaya sana. Hata utastuka, hata huko Luo Nyanza utakuwa rejected. I'm not lying because those people are frustrated. Wamechoka. Wamechoka. Ukienda Luo Nyanza, those people might reject you. I'm not lying to you. Because there's those leaders wenye tunalea, wenye wanakuja. Kuna maviongozi wenye wanakuja. Mtu kama Babu Owino anakuja na anapigwa vita sana. Anapigwa vita na Mungu tu atampigania. Mungu tu atamjalia. Babu anapiga vita and we are aware of that. Why? Because Babu denied to follow people, to follow you blindly. Babu cannot just follow you. Why? Why? Why should he follow you? Anapata msara yake. Kwa nini achukue mingi? Hataki mingi, anataka hiyo kidogo. He cannot follow you. Why are you forcing Babu with things that you don't want? Raila Amolo Odinga, kama usipochunga, utakuwa heckled everywhere you are going. Heckled. Sikudanganyi, better you move out from this government. You will be rejected everywhere. Because people are tired. People have been frustrated so much. Watu wamechoka. We have reached to an end. We have reached to an end. Watu mavijana, musifollow tu ama viongozi blindly. Mtu kama Raila, no. Raila has been using us. No, let me just say it. Wacha tu niseme nitoke. Raila has been using us. Kwa nini kama Raila hajakuwa akitutumia vibaya? Raila alisema akiwa Homa Bay ya kwamba ata collect maono ya wananchi. Ame collect. Ame collect. Instead venye alitoka huko Homa Bay, si alienda Mombasa akakutana na former president Uhuru Muigai Kenyatta. After kukutana na Uhuru, then kesho yake wakakutana KICC. Wakasaini hizo MOU. Wewe ulikuwa wapi Mkenya? Ulikuwa wapi? Nikisema mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. No. No. I will speak my mind. I will stand with my stance and I will just move. If you people, you can't move, me, I will move. I will move. I will not follow politicians blindly. These people are using us. After using us, they dump us. It's like you are giving a lady, you are pregnancying a lady, then you are going to reject him. You reject her later, which is not good, which is very bad. Me, I'm telling people from Kenya, kindly let us soldier on. Let's say no to this poverty. Let's say no to these people, these politicians. These KANU politicians are looping our money. They are misleading Kenyans. I want to talk to our Kenyans who are at abroad. Tunaumia. Tunaumia sana. Unasikia? They don't want to employ us because no one they will use as goons. They don't want to give us job because if they come to rally like yesterday Kamkunji, no one will cheer them. They don't want to employ us because no one they will use. No one they will use. And mimi nasema no to be used. No, not at all. I will not receive that 100 bob. I will not receive that 1000 bob. Better I die poor, but I stand with truth, and the truth shall set me free. Raila Amolo Odinga, pana. Unatutumia vibaya. No, enough is enough. Enough is enough. Jana tu hapa Samburu. Samburu insecurity iko Samburu. Have they talked about it? No. Why? They don't care. They don't care. They care only about their stomachs. They care only about their wealth. They care only about what gives them money. Big, big deals. About your life, they don't care at all.
Samburu people, their lives are in danger. Eh? Residents of there, they are suffering. Eh? They are suffering. They are just being attacked anytime, being attacked anytime. Those people, we don't know even there, we don't know even those Al-Shabaab from Samburu, where they are getting nini, where they are getting those guns. Eh? Naona hao wanapita tu na mandege. Wanapita tu na mandege. Lini wewe utapanda ndege? Na tuache ukabila. Ukabila ni dawa mbaya sana. Ukabila ni kitu mbaya sana. Ukabila. Tuache ukabila wote. Wakenya, sisi wote ni Wakenya. Sisi wote tunapitia uchungu. Msiseme eti Wakikuyu ndio waliwaeka kwa hiyo uongozi, Wakikuyu watoke. Watoe how? What are you trying to say? Wakikuyu si wa Kenya? No, you do how sure are you? Nani aliona Wakikuyu akivotia Ruto? No, nani aliona? The truth on the ground is kwamba Ruto aliiba kura. Nani alikuambia? Nani alikuambia? Raila pia hataki president. Unajua aje Raila alimuuzia Ruto kura zake? Unasema Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu. No, leave these people alone, man. Leave these people alone. Let them eat their bread. Let them be. Let them rest. Give them peace of mind. Mmechokesha Wakikuyu. Wajaluo mmechokesha Wakikuyu. Me, I'm just telling you, I'm just facing you. Kwanza Luos, nyinyi ndio mnaongea vibaya sana. Eti mnataka kulipisha, eti mnataka kupigia Ruto kura, then mnangoja na what are stop this petty politics. Kwanza Gaucho ako na siasa mbaya sana. Sasa yenye kwa huyo kijana mbaya sana. Then after kupiga hiyo siasa unamuona na Raila. So sijui Raila ndiye anamwambianga piga siasa kama hizi. No, we should be as one. Sisi wote ni Wakenya, let us unite and send this thing called poverty home. Mimi ni Mkenya, mimi sijui mambo ya Mkikuyu, sijui mambo ya Ngema, sijui mambo ya Mjaluo, sijui mambo ya Mkisii ama Mkamba. Wote ni Wakenya. We are suffering on the same suffer. Sisi wote tuna suffer. Kindly, Ruto is campaigning instead of working. Ruto is campaigning. Hata Kamkunji uliona anasema hey, atabuyia Sakaja mashini ya kupika chapati milioni 1. What are those? Those are ridiculous. Those are nonsensical, radical, conical, ironical. Ruto thinks that people are fools. No, people, we are not fools, bwana. Stop lying to people everywhere. Unadanganya sana. Tumechoka na uongo ya Ruto. Ah, tumechoka bwana. Hata tunashindwa venye utaiba kura 2027. 2027 we will watch you. Na itakuwa ngumu sana, itakuwa vibaya sana. Kindly, mimi nashukuru kwa muda yenu, lakini mimi nimekasirika. I'm so frustrated. I'm so frustrated. My people, I'm so frustrated. Nimechoka. Nimejaribu kuongea na mayouth, mayouth wasikii. Mayouth wasikii. Until when will you open your ears, eyes, eye? Kindly, kama hujanipa support ya subscription, subscribe, share, comment and like. Thank you. May God bless you.